Habari zenu wapendwa, leo nataka kuonyesha upishi wa samaki mbichi. Hapa tuna samaki wetu. Huyu samaki anaitwa laksi au anafanana kama samaki mmoja anaitwa kuhe. Kwa wale wakazi wa Kigoma wanafahamu samaki mmoja anaitwa kuhe, nyama yake inafanana hivi, naweza kusema nyekundu au ni pinki. Huyu samaki ni mtamu sana. Hapa kuna nyanya zetu mbili na ndimu, na hii ni nyanya ya kusaga, na hapa kuna kitunguu pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Na hapa kuna tuseme ni paprika, kwa jina lingine inaitwa pipi hoho ya unga, na hii ni binzari. Na hapa kuna mafuta yetu, na hii hapa ni chumvi, na hapa ndio kifaa chetu cha kupikia, ni kikaango. Humu katakata nimeweka vitunguu, kuna mchanganyiko wa vitunguu, nyanya, na hii ni corn flour au kwa jina lingine broomcorn. Nimechanganya kila kitu humu. Sasa tunachukua samaki wetu hawa na upanga. Hizi mboga zetu zikikaa katikati ndio itakuwa vizuri wakati wa kupakua, samaki isiweze kukatika. Naweka kitunguu saumu, naweka tangawizi kidogo ili kuleta harufu nzuri na kuwa na smoka utamu, mchuzi mtamu mtamu. Sasa natia maji yetu, maji sio mengi, maji kidogo tu. Samaki haihitaji kupikwa sana. Na hii ni nyanya yetu ya maji, naweka kidogo. Sasa naweka binzari yetu hii hapa, na hii pilipili hoho ama kwa jina lingine paprika. Na haya ni mafuta yetu, naweka kidogo tu, nahitaji mafuta mengi. Samaki mwenyewe anajitoa mafuta huyu. Na chumvi unaweza kukadiria, unaweza kuweka kijiko kidogo cha chai au unaweza kukadiria tu wewe mwenyewe.
Sasa ndo naweka kwenye jiko hapa. Naweka jiko letu namba 12 kama unatumia jiko la umeme, naweka 12. Wakati natayarisha pale nilikuwa nimeliwasha, nimeweka 12. Nikianza kuchemka basi napunguza, naweka namba 8 au 7, alafu nafunika. Baada ya saa kadhaa mchuzi wetu utakuwa tayari kwa kuliwa. Unaweza kula na wali au ugali.